Asifiwe. Wakristo nyote na wasalimu tena katika jina la Bwana. Nimeokoka na mpenda Kristo. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala na niko hapa napenda kushare na nyinyi katika kitabu cha Isaya mlango wa 38 kuanzia hiyo aya ya kwanza hadi hiyo ya Isaya mlango wa 20 mlango wa 38 kuanzia hiyo aya ya kwanza mpaka hiyo ya 8. Bwana asifiwe sana. Basi ninaona tunaendelea kuzungumza juu ya mtu mmoja aliyekuwa amepiganiwa na Mungu. Na tuombe. Baba mtakatifu wa takatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Napenda kukuinua kwa ajili ya baraka zako za ajabu umeendelea kushushia. Natazama niko hapa Baba yangu, naendelea kusema neno lako. Naomba Yesu Kristo kibali kutoka juu mbinguni ukanivuvie na Roho Mtakatifu, ili Baba yangu ninaposema na watoto wako wakaze kubarikiwa na zaidi hivyo ukawainue. Asante Mungu mtakatifu, maana unataka kufanya hivyo Baba yangu, nikupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba na kushukuru. Amen. Basi tukiangalia kitabu hiki cha Isaya mlango na 38 kuanzia hiyo aya ya kwanza hadi hiyo ya 8, tunamwona mtu mmoja anayeitwa Hezekia. Kichwa cha neno letu ni kwamba kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Tunapoangalia katika kitabu hiki cha Isaya tunamwona Hezekia ambaye mtumishi wa Mungu aliyeugua kwa miaka mingi. Na tunaona mtumishi wa Mungu huyu kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwishia Mungu. Tunaona kwamba anatumia wanabii waje kuzungumza na yeye. Na tunaona kwamba Mungu anamtuma mtumishi wake kwenda katika nyumba ya Hezekia na kumwambia kwamba akaanze kuacha yote na akamgeukie Mungu ili akaweze kuzidishiwa ama akaweze kuongezewa miaka yake. Na tunaona kwa sababu Hezekia alikuwa ni mtu aliyekuwa anamjua Mungu zaidi, tunaona kwamba Hezekia alianza kusimama, alianza kugeuka peke yake na kuendelea kumlilia Mungu. Na tunaona kwamba Hezekia anapata uponyaji, na tunaambiwa katika kitabu hiki kwamba aliweza kuongezewa miaka 15 zaidi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wapenzi mlipo pale nje, ni kwamba unapokuwa na uhusiano mzuri, kunazo baraka unaenda kupata, kunazo faida nyingi unazopata unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako. Angalia mtumishi wa Mungu alipokuwa katika hali ya kuugua, aliona tu maisha yake yameisha. Lakini angalia vile alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, anaendelea kutumia watu kwa ajili yake. Na tunaona kwamba anaambia kwamba akazungumze na Mungu wake katika chumba chake, katika chumba chake cha peke yake, ama katika akageukia ukutani peke yake na kumlilia Mungu. Na maana mtumishi wa Mungu alipogeuka na kumlilia Mungu alitendewa makuu. Na hivi leo maisha haya ya siku ya leo, si ajabu uko pale kitandani, si ajabu uko pale hospitalini, si ajabu uko katika hali ngumu zinazokukumba. Naomba kwamba ukaweze chaguo lililo njema, kwamba ukaweze kuchunguza maisha yako peke yako na Mungu wako, ili Mungu akaweze kukupigania. Bwana asifiwe sana. Haijalishi umegua miaka mingapi, haijalishi matatizo yamekukumba kiasi gani, lakini unayo chance ya kuendelea kumlilia Mungu. Unayo chance ya kuendelea kuomba kwamba Mungu aliye juu mbinguni akaweze kukusaidia katika hali ya kuendelea kufunga na kuomba ili jambo lile likakamilike. Wapenzi, tunakufa moyo kwa sababu ya kukosa imani. Angalia mtumishi huyu wa Mungu alikuwa na imani ya kutosha, ndiposa alipoambiwa aombe alimgeukia Mungu, na alipomgeukia Mungu tunaona kwamba Mungu amemjaza na afya. Naona kwamba Mungu amemponya, naona Mungu amempigania. Ndiposa naambia kwamba sisi haijalishi tutapitia magonjwa ya kiasi gani, tunaye Mungu anaendelea kutupigania. Tusiogope tuone kwamba tutakufa, tusiogope tuone kwamba hali hii itatuweka chini. La hasha, tembea na moyo wa ushujaa ukijua kwamba kunaye Mungu aliye juu mbinguni anaenda kupigania mpenzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo matatizo yaache kando, hali zako ulizo nazo acha kando, mwambie Mungu nahitaji hapa kuponywa, nahitaji hapa kufanikiwa, na Mungu ako na uwezo wa kufanikisha. Watoto wetu wako shuleni, watasoma kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Watoto wetu wako katika mtihani, Tutapitishwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu tunaendelea kumlilia Mungu, na najua Mungu wetu hatatuacha peke, ataendelea kutupigania na sisi tutakuwa washindi. Bwana asifiwe sana. Maanake neno la mwaka huu ni kwamba tunatembea na Mungu na tunakuogopa, kwa sababu tunaye mtetezi aliye juu mbinguni. Lakini utatetewa katika hali gani? Utatetewa ukiwa na uhusiano mwema na Mungu wako. Ukiwa na uhusiano mwema na Mungu wako, basi Mungu anaendelea kukutetea. Kwa hivyo mpenzi, ukiwa unataka kufaidi, nafasi iko hapa. Geukia Mungu wako, mgeukie Mungu wako, mpatie mahitaji yote, naye Mungu akaze kukufanyia kazi, naye Mungu akaze kukusaidia. Nashukuru kitabu cha Mathayo kinaendelea kuniambia kwamba nisijisumbue na mambo ya ulimwengu huu, nisisumbuke, kwa sababu tukiangalia ndege wa angani wanashinda wakiimba, tukiangalia maua yanachanua na hayatafuti, lakini sisi kwetu Mungu ni zaidi. Kwa hivyo wapenzi, hebu tuendelee kumlilia huyu Mungu na akaze kutusaidia, nasi tukashukuru na kunyamaza kimya. Najua Mungu wetu yuko pamoja nasi. Naamini ataenda kukutetea mama, najua ataenda kukutetea mtoto, najua ataenda kukutetea kijana. Kuwa na moyo, kuwa na kumtegemea huyu Mungu, naye atakufanikisha katika maisha yako yote. Na tuamini, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, naendelea kukushukuru, naendelea kukuinua, maana baba yangu umeendelea kunena katika kitabu chako kwamba tunapokuwa na uhusiano mwema Jehova, utaenda kutusaidia, utaenda kutushika mkono, nasi tutanyamaza kimya. Yehova, najua Bwana kunaye matatizo mengi watoto wako wanapitia, naomba ukaweze kuwasaidia, ukaendelee kuwainua, ili wanaposimama katika neno lako Yehova ukaendelee kuwapigania katika hali zao zote. Baba, wapiganie jinsi ulimpigania Hezekia. Baba yangu, endelea kuwapigania watoto wako wako kule nje, endelea kuwashika mkono, endelea kuwawezesha katika hali zao ngumu. Nao Mungu wa Israeli, unapowafanikisha, najua baba yangu atarudi kwako na shukurani. Najua Baba utafanyia hivyo. Tenda hivyo, maana uko na uwezo. Saidia watoto wetu, saidia hata kanisa letu. Nasi tunaposonga mbele, sifa zote ni zako, na mimi nitatenda kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunaomba hata na kushukuru. Amen. Asante Bwana. Bwana endelee kuwabariki.